Na mtazamaji, tarehe 19 Julai ya mwaka huu 2025, ambapo ni siku ya mshikamano kwa ajili ya mazingira yetu, hasa hapa mjini Mombasa, ambapo jamii imeweza kujitokeza kwa wingi ili kuweza kushiriki tamasha maalum la kuhamasisha kuhusu umuhimu wa kupanda mikoko. Tamasha hili lilianza Makupa hadi Mikindani likijumuisha mbio za kilomita 2, kilomita 5 na hata kilomita 7 ambazo zilishirikisha wanafunzi, viongozi wa serikali akiwemo Waziri Emily, mashirika ya kibinafsi kama vile Dream Achievers na hata maafisa wa usalama. Lakini licha ya kwamba njia zilikuwa na changamoto ya mitelezo, mitaro, milima panda shuka, lakini bado zoezi hili liliweza kufanikishwa, ambapo walipowasili Mikindani, burudani zilichukua anga, muziki wa kizazi kipya, vichekesho, michezo ya jadi kama vile tug of war, mpira wa kandanda na mengineyo. Watu wa rika na hali mbalimbali wakiwemo wale wenye uhatilifu pia waliweza kushiriki katika tamasha hili. Kumbuka kama wasemavyo ya kwamba disability is not inability. Kwa kweli jamii ya wale wenye uhatilifu kuna waliweza kushiriki zoezi hili hata pale katika mashindano ya kukimbia ambapo tuliweza kupatikana washindi kadha wa kadha. Vile vile wanafunzi wa shule ya msingi ya Mikindani waliweza kutumbuiza kwa gwaride na sanaa zenye ujumbe wa kuhifadhi mazingira. Ilikuwa siku ambayo imejaa shamra shamra kitele, yani siku ya mbwembwe, siku ya kujiburudisha, siku ya kufurahi na siku ambayo ni ya kuhamasisha jamii ama kuifunza umuhimu wa kupanda mikoko. Lakini yote hayo, mtazamaji, ni maandalizi tu yatakayofanyika Julai 26 kule Kilifi, ambapo hiyo ndio itakuwa siku rasmi ya kupanda mikoko. Ila zoezi la leo la tarehe 19 ni kuhamasisha tu jamii na kuwafundisha ya kwamba bado tupo na nafasi ya kuweza kupanda mikoko, na mikoko ni kitu ambacho kiko na umuhimu sana katika maisha ya binadamu. Ikumbuka kwamba zoezi hili lote, yani inasema ni nguvu moja, nguvu ya mashirika ya kijamii, nguvu ya viongozi serikalini pamoja na ushirikiano wa wanafunzi ambao waliweza kufikia hapa. Lakini wote tunasema big up to the Big Ship Company ambayo walikuwa mmoja kati ya wafadhili wakuu ama wale ambao waliweza kuandaa tamasha hili. Kumbuka mtazamaji, yote haya unayapata ndani ya Dayo Radio. Vile vile tunapatikana pale katika mitandao ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram kama vile Dayo Radio. Mimi ni Hafsa Juma na kwaheri kwa sasa.